Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwa mara ya kwanza sasa hivi kombe limevuka nje ya Morogoro. Kwa maana yake limekuja kanda ya kati, tunajivunia tumeiwakilisha kanda ya kati vizuri. Lakini yote kwa yote tunastahili. Ukiangalia namna ambavyo tumeshiriki mashindano haya licha ya ugumu hapa na pale, lakini tumestahili kwa sababu tuna timu bora na imecheza kwa kiwango cha hali ya juu.
Tuambie logistics za usafiri sasa kuelekea Kigali kwa ajili ya Rayon Sports, maana ila CECAFA limekwisha.
Swala la kiandamizi hilo.
Semaji au mjibu?
Tuendelee.
Mjibu kwanza usemaji.
Sawa bana, tuna kinachoendelea baada ya hapa, baada ya hizi bwana president mtu wa maana kabisa. Huyu mtu wa maana sana.
Mtu bora kweli.
Fanya kazi kubwa sana.
Na ndo kiongozi kwenye ukanda huu
Na sasa hivi ni mjumbe.
Mjumbe kabisa kabisa. Ah, safi sana. Logistics, mipango iliyoko sasa hivi mbele yetu ni kusafiri. Timu itasafiri wiki hii hapa kuelekea nchini Rwanda kule Kigali kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Rayon Sports. Mchezo mwingine mgumu. Rayon najua walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu sana mashindano haya kwa sababu wanafahamu timu kutoka Tanzania ni timu bora yoyote ambayo anashiriki mashindano hayo. Kwa hiyo najua inaenda kuwa mechi nyingine ngumu, lakini kwa hii vibe ambayo tumelipata, kwa maana ya hii confidence ya ubingwa, lakini pia dua za Watanzania. Watanzania leo wametisha sana. Wametisha sana. Dua za Watanzania, tunaenda Rwanda tukiwa tunajiamini na tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri.
Masanza, tuseme Chama amezaliwa upya ndani ya Singida Black Stars.
Chama haja Chama ni yule yule ndugu yangu.
Wanaomuita mzee.
Kuna watu walikuwa wanafikiri Singida Black Stars tumebugi. Tumechukua maji ya jioni. Chama huyu hata ukimpeleka under 20 anacheza.
Acha bwana.
Amejitetea mwenyewe uwanjani, ameonyesha ubora wake, amecheza mechi ngumu na amekuwa kinara. Ujue sio tu kucheza. Amecheza mechi ngumu na amekuwa kinara, ndo kinara wa mashindano haya, lakini pia ameivusha timu yetu kwa kiasi kikubwa kwa uzoefu wake. Tumeona namna ambavyo alikuwa na utulivu, amepata goli zuri la kwanza, goli la pili. Ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo mazuri kwenye mechi ngumu na muhimu kama hizi, na ndicho ambacho kilifanya Singida Black Stars tukamsajili. Kwa hiyo nipongeze sana kamati yetu ya usajili, benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla kwa kuona mali kuileta hapa Singida Black. Wana Singida wana raha nyie.
Acha.
Jina la bingwa wa CECAFA limeanza kutumika lini? Kwa Afrika Mashariki.
Tayari limeshaanza, unataka nianze kutumia lini? Wewe vipi? Mbona unataka kutuchelewesha?
Sasa hivi unaenda kama semaji la makombe.
Semaji handsome la makombe.
Lakini Masanza, kwa namna ambavyo umetazama hii michuano, kuna picha yoyote umepata katika kuanza msimu mpya?
Ya, unaenda kuwa msimu wa vita. Watu wanaona Singida imechukua kombe, wanaona hii timu iko serious, wanaona timu inacheza vizuri, sio tu kuchukua kombe kibahati bahati. Tumecheza vizuri, tumeonyesha character. Kwa hiyo inaenda pia kuwa ngumu kwa upande wetu kwa sababu timu zitatukamia. Yaani sasa hivi kila timu ikicheza na Singida itaona kama inacheza na Simba, itaona kama inacheza na Yanga. Azam, Azam maji kubwa maji kujaa.
Azam.
Okay, na Azam tuiweke basi.
Sawa.
Na Ibenge. Kwa hiyo tumeshajichongea. Lakini sisi sio waoga, tuna wachezaji ambao wana experience kubwa. Gamondi mnamjua Gamondi. Gamondi anapenda vita, anapenda kushindana. Kwa hiyo tunajua ni salamu ambazo zimewafikia wapinzani wetu, wanaenda kutupa ushindani mkubwa, lakini ushindani huu ndio unaenda kutuimarisha kufanya vizuri zaidi msimu huu.